Hapa kwenye uwanja wa Kinesi ambao unapatikana Sinza, tuko hapa kwa kuzungumza na mashabiki wa Simba Sport Club. Wakumbuka wapo kwenye mazoezi yao ya mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby ya mashabiki kati ya mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Yanga. Pembeni yangu niko na mchungaji wa Simba lakini pia niko na Ngosha Simba Sport Club. Nazungumza nao hapa na wao watuambie kwa upande wao. Ngosha namuona yupo kwenye mazoezi, mchungaji yeye sijui yupo kwa ajili ya maombi, sijui atacheza, atatuambia hapa, lakini kwa upande wake. Nianze na nani sasa hapa? Ha? Nianze na nani?
Bwana, anzia kwa afu nitamaliza na Ngosha.
Nianzie kwako.
Yani kwa ujumla, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Yani kwa ujumla hapa leo tumekuja tucheki na mtu yote.
Uko vizuri? Amcheki na mtu.
Hii mechi yani kesho no question.
No question.
Yeah, kesho ni siku ya ushindi, yani kwa design yoyote.
Kwa nini question, mchungaji?
Na akasema yani kesho kwa njia yoyote tumejiandaa kuweza kupata ushindi.
Ndio.
Kwa sababu kesho tukifungwa Yanga atahesabu mara saba. Na atasema hivi.
Wahesabu mara saba na kwa mashabiki?
Sasa hiyo ndio nzuri, anasema tumefunga timu ya kubwa na mashabiki wote tumewafunga. Huo ni kwamba ni aibu kubwa hiyo. Kwa hiyo kesho sisi tunataka kesho tuwafunge goli 6-1 ili mechi ya kubwa inayokuja tupewe dabi tuisimamie sisi wenyewe. Yeah.
Hebu rudia hapo.
Hii mechi nimesimamia mimi kama mimi mkuu, ulinzi nini kila kitu, kamati nini.
Wewe ndio msimamizi mkuu sasa. Chini yako.
Ili tukishinda hii mechi, mechi inayofuata kubwa nipewe nisimamie tena.
Inawezekana kuna nia hujapata mtihani mzima mgumu, naweza nikasema labda kusimamia timu kama hii.
Ndio hivyo napata experience ya kusimamia mechi kubwa. Kitendo cha leo kusimama tu hapo ni kazi kubwa. Toka tumekuja kwenye mazoezi hapa kuna kazi sio nyepesi. Kwa hiyo mechi ya kesho si mechi nyepesi kama watu wanavyofikiria, ni mechi kubwa. Hakuna kitu cha Simba na Yanga ikawa kidogo.
Yeah.
Kwa sababu tayari kinaingia kwenye rekodi, kwenye Hansard kwamba Simba amekutana washabiki wa Simba na Yanga, Simba akafungwa.
Ndio. Yeah. Na hiyo iko live mbaya zaidi.
Umeelewa? Na kesho inaonyeshwa live na Azam. Kwa hiyo mechi ya kesho si mechi nyepesi. Ndio maana nimejipanga kuanzia asubuhi kwenye mazoezi nipo na leo naenda kulala uwanjani pale pale kwa ajili ya mechi ya kesho kuweza kupata ushindi.
Ulale tena uwanjani? Ndio maandalizi ya nje ya uwanja sasa.
Nje, si ndio hivyo nakwambia hivi, kazi si nyepesi. Hao wakitufunga watatamba sana kwamba tumewafunga na viongozi wao, tumewafunga na washabiki wao. Yeah.
Mara ya kwanza mlikuwa mnaona kama kawaida tu, lakini siku zinavyoenda mchungaji unaona yanazidi kuwa magumu.
Mambo yanazidi kubadilika. Mambo yanazidi kubadilika. Kwa hiyo kesho sisi mapema sana tumejipanga, kamati zote ziko ready, kamati zote ziko ready kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo mechi ya kesho si mechi nyepesi kama watu, ni mechi kubwa ambayo itakusanya na watu wengi.
Maombi sasa
Maombi nimeomba sana kuanzia asubuhi.
umeanzia huku au umeanzia?
Nimeanzia nyumbani, nimeanzia na hapa na uwanjani nimeenda, nimerudi tena. Kwa sababu hii mechi watu hawajajua.
Ndio.
Hii mechi kesho watu watajaa. Viongozi, wachezaji ambao wamebaki wajaenda AFCON.
Lazima ya.
Kesho lazima waje waangalie mechi.
Mechi.
Kwa hiyo ni mechi ambayo sio ndogo kama watu wanafikiria, ni mechi kubwa. Kwa hiyo kama ni mechi kubwa tumejiandaa vilivyo. Yanga najua wamejiandaa na sisi tumejiandaa ya.
Tunaona hapa baadhi ya mashabiki wengine hawajapata nafasi ya kufanya mazoezi, sio kama watafanya wote. Mchezaji gani ambaye pengine wewe unaona ni hatari ambaye anaweza akaizuru safu ya ushambuliaji au ya ulinzi ya Yanga kesho?
Nimemwona Tobi yuko vizuri. Tobi yuko vizuri sana sana sana.
Hapo ni mmoja hapo.
Hata Mzaramo sio ile tumbo, ile ni tumbo tu lakini mpira wanao.
Ana balaa.
Tumbo sio issue lakini mpira wanao. Yeah. Kwa hiyo yani watu wanasema ile tumbo na mpira ni vitu vyote tofauti. Tumbo ni kubwa lakini mpira mguuni upo.
Upo. Na mbio.
Na speed ndio hiyo mpaka mletee pasi mguuni. Kwa hiyo mechi ya kesho si mechi nyepesi kama watu wanafikiri, mechi ngumu.
Ni vicheko tu kesho.
Kesho ni furaha. Ni furaha ule ushibe kwa ajili ya kupata furaha. Dr. Mo naona anakosa magoli ya wazi hapo, sijajua shida ni nini. Kwa hiyo kesho
Tumeambiwa kwamba kesho ndio mwisho wa kusema lawama kwamba sijui huyu mchezaji sijui anakosaje pale.
ile kusema oh, Dube anakosa yeye na kipa. Unaambiwa na yeye.
Umepewa muda cheza.
Dube naye atakuwa anaambia haya bwana, wewe kesho tunalalamikia. Na wewe sasa umebakiwa na kipa, malizia. Kesho akina Jean Charles Ahoua tutawaona, tutaona akina Soa kupiga wenzao viwiko.
Yeah.
Wewe tutawaona. Kwa hiyo kesho ni raha kwa kwenda mbele ya.
Tumeambiwa kuja kumuombea wana ndugu yetu Ngosha.
Ngosha, unajua Ngosha anaipenda sana Simba. Siku nyingine Simba ikifungwa hali. Kwa hiyo hapo akili yake yote anajua ni muombe ili kesho tushinde. Nimwambia usio na wasiwasi, kesho tunashinda.
Pige maombi sasa au?
Mimi nikishasema hivi ishakuwa tayari. Kwa sababu nishaomba sana ishaisha. Nimeomba sana.
Ngosha utamani kusikia maneno mawili matatu.
Mimi nishaomba kabla.
Atapiga hata kidogo, atashika. Huyu bwana mtumishi, mtumishi na mtumishi na mtumishi katika watumishi namkubali sana.
Ndio. Unamwamini.
Huyu ndo kiongozi wetu, ndo waandalizi wa hii. Najua hii mechi imeandaliwa na mashabiki. Sawa, haijaandaliwa na viongozi, lakini mashabiki wakawashirikisha pia viongozi. Nilipata SMS toka kwa waandaaji. Ngosha, wewe ni winga mzuri sana. Tunakuhitaji.
Tuje tuikomboe Simba yetu, mashabiki fans. Na kweli
Alafu anafunga, ngoja kwanza, ngoja Ngosha anafunga.
Ngosha, mazoezi umeanza lini? Tuanzie hapo. Mazoezi umeanza lini baada ya kupata taarifa?
Mimi nimepewa taarifa baada ya wiki nzima, nilikuwa napiga mazoezi nyumbani. Nyumbani kwa kila siku.
Kumbe kesho ni balaa.
Wewe umeniona nimepiga dakika 45, kocha kaniweka kwa ajili ya kesho. Kocha kaniweka
Namba na nafasi ambayo unacheza ni surprise au unaweza ukatuambia?
winga, lakini nacheza namba nyingi, lakini kocha kaniambia wewe winga ndo unafaa.
Lakini kwenye kufunga yuko vizuri.
Umemtambua mpinzani wako lakini, yani ambao mnaenda kukutana naye kesho?
Sisi kesho ni furaha, mashabiki waje kwa wingi. Mashabiki waje kwa wingi, wachezaji wa Simba watakuwepo kutuangalia sisi tunavyofanya, tunavyowafanya Yanga. Kesho ushindi upo. Mchungaji kaomba sana, kaomba sana.
Akuombee basi sasa tusikie mawili matatu mchungaji.
Dua. Yani magoli.
Ngosha kama anavyosema Mungu aliumba mbingu na nchi.
Amin.
Mbariki ndugu yetu Ngosha.
Amin.
Muepushe na balaa, muepushe na nuksi, muepushe na vikwazo.
Amina. Amina.
Ngosha akastawi kama mtende wa Lebanoni.
Amin.
Ngosha akang'ae kama jua la asubuhi.
Amin.
Na lolote atakaenda kulifanya likafanikiwe.
Amin.
Mabalaa yote yaliyopangwa juu yake yarudi alikotoka.
Amin.
Kila hatua atakayoipiga ninaifunika kwa damu ya Yesu.
Amin. Amin.
Na lolote atakaenda kulifanya likafanikiwe katika dunia hii.
Amin.
Nyota yake ikang'ae, akapendwa na wanadamu kokote anakokwenda.
Amin. Amin. Amin.
Kinywa chake na kitakasa kwa damu ya Yesu. Lolote atakalozungumza mbele za wanadamu likakubalike. Kuanzia sasa na siku zote. Na watoto waseme amen.
Amina.
Amen.
Bwana hatari.
Balaa.
Balaa, maombi makali sana mimi amenipa.
Maombi maombi ni makali.
Muhemuhe.
Bwana nilipata.
Kwa nini umemchagua sasa ya kuombea ndugu yangu?
Hawa bwana ndo viongozi wetu waliotualika katika. Mimi bwana nilipata SMS kutoka kwa mchungaji akaniambia bwana tuna mechi ya mashabiki. Ni muhimu sana uwepo wako tunauhitaji. Kweli nikamwambia hamna shida kaka, nitakuja. Baada ya hapo nikapata SMS kutoka kwenye uongozi wa Simba. Viongozi waliposhirikishwa na mashabiki pia nao wakatoa mwaliko wao. Kwa hiyo sasa tupo kwa ajili ya kunyanyasa watu kesho. Mungu sio Asumani, kesho natia kamba mapema sana.
Winga huyo. Nimekuuliza unajua ambao unaenda kukutana naye kesho, maana Yanga kule na kwenyewe kuna balaa. Umejipanga?
Hata wamweke Kibwana, mimi napenya.
Kesho hiyo wewe.
Kesho hiyo mimi napenya. Hata wamweke Kibwana, mimi napenya. Na hatari, si umeniona?
Sawa. Ngosha, maoni yako kidogo kuhusiana na kocha wenu mpya ambaye ametambulishwa jana pale, Steve Barker. Ni yapi? Kwa sababu mlikuwa mna kiu sana.
Sema sasa akili nimeiweka sana kwenye mechi ya kesho. Yaani saizi yani najua niko busy sana na kocha wetu.
Sema neno tu lolote.
Yani hiyo tutaizungumzia kesho baada ya mechi.
Au sio? Basi shukrani sana.
Asante.